E bwana, level ya bifu ambalo lipo kati ya Nenga Mafioso, Billnass pamoja na Nay wa Mitego ni level ambayo kinaweza kikahappen kitu chochote, kwa sababu ile chuki bado inaendelea kusambaa na the way ambavyo kila mtu ana react kwa mwenzie ni hatari zaidi. Baada ya Billnass Nenga Mafioso kuja kufunguka kupitia kipindi cha Planet Bongo pale East African Radio, akafunguka juu ya chanzo kizima cha bifu kati yake yeye pamoja na Nay wa Mitego. Ilikuwa ni uchungu sana kwa baadhi ya watu. Kuna baadhi ya watu ambao walijisikia vibaya sana kuona kwamba mchizi kumbe kuna michongo ambayo haijakaa sawa kwa upande wake. Nay wa Mitego kama rais wa kitaa, kuna time ambayo anaonekana kama anazingua, lakini pia kuna baadhi ya watu ambao wana perception tofauti kidogo kuonesha kwamba rais wa kitaa hajawahi kukosea. Rais wa kitaa Nay wa Mitego ni moja katika watu ambao wanaonekana kufunguka ukweli sana, ni moja katika watu ambao wameendekeza sana ukweli, na hii hapa anaionyesha kupitia ngoma zake za harakati nyingi ambazo anazifanya sasa. Lakini kikubwa zaidi, huu mchongo umekwenda mpaka kwa Nandy the African Princess ambaye ni mke ama mpenzi wa Billnass Nenga. Nandy ameweza kuingilia huu mchongo baada ya kuona kwamba kwa namna fulani hivi unamgusa kwanza, ukizingatia ni kwamba Billnass ni mume wake ama mpenzi wake anashambuliwa. Lakini pia kwenye comment ambayo Nay wa Mitego alikuja kuitoa ilikuwa inamhusu fulani hivi Nandy na imeweza kumtaja. Sasa mimi nataka nikusogezee huu mchongo uko vipi, lakini the way ambavyo utakuja kufahamu huu mchongo utaweza kukushangaza kwa namna moja au nyingine. Kitu cha kwanza kabisa, baada ya Billnass Nenga Mafioso kuja kufunguka ya kwamba chanzo kizima cha Nay wa Mitego pamoja na yeye akuwa na bifu zito kabisa ni pale ambapo ilitokea time ambapo alikwenda kufanya interview, then ule photographer wake ambaye alikwenda naye alikwenda kwa lengo la kupiga picha na vitu vingine kama hizo hapo, kama the way ambavyo unajua mastaa wakienda sehemu wanakuwaga wanaenda na wapiga picha kwa lengo la kuchukua matukio. Sasa yule mpiga picha kumbe alikuja kupangwa kumchafua mchizi, kuonesha kwamba kuna kitu ambacho anataka kukipoteza ili tu kuonekana kwamba Billnass Nenga ndo ambaye ameweza kukiiba. Alikuja kufunguka Billnass ya kwamba yule mpiga picha alikuja kumwambia kwamba ameweza kusahau 150,000. Kipindi kile ilikuwa ni mkwanja mmoja mrefu sana. Alikuja kudai ya kwamba ameweza kusahau mkwanja kwenye gari ya Billnass. Sasa Billnass alikuja kumwambia kwamba anakuletea gari yako. Wakatafuta sehemu ambayo wanaweza wakakutana ili kuweza kumpa mkwanja wake, lakini mchizi ni kwamba alikuwa ha concentrate katika kutafuta pesa yake, lakini alikuwa na concentrate katika kutoa maelezo ya kwamba ameweza kuiacha mule ndani. Yaani ni kwamba ni kama kuna kitu fulani hivi anakipika kuonesha kwamba Billnass ameweza kupita na ule mkwanja. The way ambavyo Billnass ameweza kuelezea hii story, aliweza kuielezea kwa ufupi kidogo, ambapo ilionekana kwamba yeye anaonewa katika huu mchongo, kuonesha kwamba anapewa kesi ya wizi, kitu ambacho yeye hahusiki nacho. Sasa Nay wa Mitego alikuja kuhusika vipi kwenye huu mchongo? Nay wa Mitego alikuja kumpigia simu Nenga kumwambia kwamba arudisha hiyo pesa ya mtoto ambayo umeweza kuichukua. Dogo anajitafuta huyo. Sasa kama umechukua 150,000 kwake, basi irudishe kwa sababu sio kitu kizuri. Sasa kila kitu bana kimemtoa mchezoni sana Billnass, kuonesha kwamba ni kwa nini unakuja kuni accuse na issue za wizi wakati mimi siwezi kuiba mkwanja mmoja mdogo sana kwa level yake, kwa sababu kama ingekuwa ni kuiba angeweza kuiba kipindi cha nyuma ambapo alikuwa anajitafuta kwenye studio za Mr. T, ambapo walikuwa wakikusanyika wasanii wengi ambao walikuwa na records na wengi walikuwa wanaacha mazaga yao, simu na vitu vingine kama hizo hapo. Sasa ingekuwa kama yeye ana tabia za wizi, basi angeiba kipindi hicho, kwa sababu ndo kipindi ambapo alikuwa na shida zaidi, alikuwa hana pesa, hata kula yake ilikuwa ni shida. Sasa alikuja kufunguka pale Billnass ya kwamba hiki kitu ambacho Nay wa Mitego alikuja kumsukumia kiliweza kumfanya kutoka mchezoni, akamind kabisa kuona kwamba ni kwa nini Nay wa Mitego anataka kunichafua na vitu vingine kama hizo hapo, kama ni kitu fulani hivi cha kumshushia heshima. Sasa kwenye ile post bana, ambapo ilikuja kupostiwa kupitia peji ya East African Radio, alikuja kudondosha komenti yake pale Nay wa Mitego, akaja akafunguka vitu vingi ambavyo vilikuja kuwastua watu wengi sana, kuonesha kwamba ni kwa nini Nay wa Mitego alikuja kufunguka kwa hasira, tena kwa hisia sana. Comment ya Nay wa Mitego pale chini ilikuwa ikisema kwamba msanii mjinga ambaye amekuwa anapenda trending kwa staili yoyote ile, aya acha nikupe unachotaka, wewe ni mwizi, ungeenda jela kwa tabia yako ya wizi. Nina kazi nyingi za kufanya, nianze kukukandamiza wewe kwenda jela hau yani. Alikuja kuacha na alama ya kuuliza na mshangao kuonesha kwamba Ni kitu gani ambacho kinaweza kikampelekea yeye kumkandamiza Billnass aweze kwenda jela? Aliendelea akisema kwamba mgande Nandy hivyo hivyo ili usije ukaendelea na udokozi. Sasa hii hapa ni kauli tata sana kwa Nay wa Mitego. Watu wengi walikuja kuiamini kusema kwamba Nay wa Mitego ni moja katika watu ambao wanachanika ukweli kabisa, ni moja katika watu ambao hawezi kupindapinda kuongea uongo na vitu vingine kama hizo hapo. Sasa kile kitu ambacho alikuja kukifunguka pale kuthibitisha kwamba ni kweli mchizi Billnass alikuwa ni mwizi, alikuwa ni mdokozi na alitaka kumsindikiza kwenda jela ili aweze kujifunza kutokana na udokozi wake. Sasa hiki kitu bana, kuna baadhi ya watu ambao walikuja kukiamini ya kwamba inawezekana ni kweli Billnass ni mwizi, lakini pia kuna watu ambao walikuja kumlinda, kumdefend Billnass, kuonesha kwamba hakuna kitu chochote ambacho Billnass anaweza akakifanya kwa sababu ya ule upole wake aliyekuwa nao na vitu vingine kama hizo hapo. Sasa bana, mchongo haukuishia hapo. Mchongo ulikuja kustuliwa zaidi na mwanadada Nandy. Mwanadada Nandy alikuja kujibu ile comment ya Nay wa Mitego akisema kwamba Nay wa Mitego wewe ni choo, then akaeka vile vidoti fulani hivi, akaeka K then vidoti vingine, then akaja akamaliza na O. Sasa sijui hapo inasomeka vipi kwa sababu shule kidogo imenipiga chenga. Akaendelea kusema kwamba jina langu limeingiaje hapo, mvuta bangi wewe, then akaonesha alama ya mshangao. We una wivu wa maendeleo, umepambana umeshindwa, umebaki kuwa shabiki tu. Akaendelea tena kuonesha alama ya mshangao. Wa kuibiwa muibiwe nyie, na mnacho cha kuibiwa kwanza. Akaonesha na alama ya kuuliza. Endelea na chaka tuchaka zako ujikomboe maisha. Upande huu mzito Bob utasanda kithethe wewe few. Then akaonesha kaimoji fulani hivi kakuonesha macho juu akutaka kumchamba. E bana, hii hapa imekuwa ni nzito sana kwa sababu mwanadada Nandy ameamua kuingilia huu mchakato kwa ajili ya kumtetea tu mume wake, lakini pia kulitetea jina lake ambalo lilikuja kuhusika pale ambapo Nay wa Mitego alikuja kusema kwamba mgande tu Nandy ili uache tabia zako za udokozi, uache kuiba. Sasa Nandy alikuja kumwambia kwamba hawezi akaingilia mchongo kama huapa kwa sababu cha kuibiwa hana pia, na wa kuibiwa wawe ni wao, yani akosekane mtu mwingine wa kuibiwa, aibiwe Nay wa Mitego, na ana kitu gani zaidi ambacho kinaweza kikamfanya aibiwe? Aliendelea kumsisitiza kwamba aendelee kubaki na chakatuchaka zake ili aweze kujikomboa kimaisha, kwa sababu upande huu ambao Billnass pamoja na Nandy wapo ni upande mzito ambao Nay wa Mitego hauwezi. Sasa hii comment imekuwa ni comment nzito sana kwa sababu ilikuja kumchana moja kwa moja msanii Nay wa Mitego, na hili bifu limekuwa ni zito zaidi baada tu ya kuonekana kwamba mchongo unazidi kupanuka. Sasa mchongo haukuishia hapo bwana. Bado kuna watu wengine ambao walikuja kutoa maneno yao kwa namna moja au nyingine. Alikuja kutokea Mwijaku, mmoja katika watu ambao hakuna mchongo unampita. Alikuja kuposti pale kupitia page yake Instagram akisema kwamba Nay wa Mitego kwa sasa unahitaji maombi rasmi. Billnass kakuzidi kila kitu, wewe labda umemzidi dhambi. Unakumbuka Siwema alivyokuwa na kupiga na kukulea, ulifua hadi blausi. Sasa Mwijaku alikuja kurudisha mchongo moja kwa moja mpaka kwa mwanadada Siwema, moja katika wadada maarufu kabisa kipindi kile ambao walikuwa wana date na Nay wa Mitego. Inasemekana kwamba Nay wa Mitego kipindi kile alikuwa ni kama Mario fulani hivi analelewa, alikuwa chini ya Siwema mpaka ikaonekana kuna time mchizi alikuwa anafua nguo, blausi na vitu vingine kama hizo hapo ili tu kudumisha lile penzi. Yani ni kama alikuwa under control na huyu mwanadada Siwema. Sasa Mwijaku alikuja kumchana Nay wa Mitego kwamba ni kwa nini unaingilia ugomvi wa watu wakati kipindi kile mwenyewe ulikuwa na matatizo yako mengi tu. E bana, mchongo ni bado haujaisha, usikae mbali na mimi kwa sababu mimi nakupa zile update zote. Alikuja kufunguka Baba Levo kupitia peji yake ya Instagram akisema kwamba namshangaa sana Nay wa Mitego kumponda Nenga wakati yeye ndio anaongoza kwa umario. Alikuwaga anapigwa mpaka na vibao na Siwema, then akaonesha vimoji vingi sana vya kucheka kuonesha kwamba hiki kitu kimeweza kumfurahisha sana. Akaendelea kusema kwamba please Nay mwache Nenga kabisa. Moja katika Insta story zake ambazo zilikuja kuibua hisia za watu wengi sana kuonesha kwamba kila mtu katika huu mchongo yupo kinyume na Nay wa Mitego, kuonesha kwamba kile kitu ambacho ameweza kumfanyia Billnass so kitu kizuri.
So kitu cha kupendeza. Na hii hapa unajua inachangiwa na nini? Let's go, acha nikuchane. Ni kwamba ile tabia ya Billnass kuwa mpole, kuwa hana jambo, hana shari yoyote na mtu wote, ndio kitu ambacho kimeweza kumpelekea kutetewa na kila mtu. Sasa mchongo bana hauishii hapo, yani endelea kusubiri kwa sababu nakuja kukuletea sasa comment za washikaji wakina nani ambao wamekuja kumuunga mkono Nay wa Mitego na ni wakina nani ambao wamekuja kumuunga mkono Billnass Nenga Mafioso. Tukianza na mchizi mmoja ambaye anajulikana kama mtu mmoja 59 alikuja kummention pale Nay wa Mitego akasema kwamba Billnass kaulizwa swali kajibu swali tena kalijibu vizuri. Wewe unaonekana una wivu na chuki binafsi. Billnass kakuzidi kila kitu. Eti mwizi, wewe umesahau uwizi uliokuwa unaufanya Manzese, kukaba na kuibia watu hadi kuvunja maduka ya watu, eti leo unasubutu kumuita mwenzio mwizi. Unafikiria wizi na ujambazi wako tumeusahau? Sasa huyu shabiki bwana ni kama ameweza kuelezea vitu kwa hisia sana, kumkumbusha Nay wa Mitego kwamba yeye mwenyewe alikuwa ni mwizi na kibaka kutoka kibanda kile pale cha Manzese, alikuwa anafanya vitu vingi sana vya ujambazi. Wa kumuita Karim Motors alikuja kusema kwamba kumbe mwanetu ni mwizi, then akaonesha na emoji fulani hivi za kucheka, alionesha kusupport kwamba Billnass kumbe ni mwizi. Aliweza kushangaa sana hiki kitu, lakini pia kimeweza kumfurahisha. Wa kumwita Samuel Brad alikuja kusema kwamba rais wa kitaa ni mmoja tu, Nay wa Mitego, na huyo hapa ameonesha support yake 100% kwamba ameweza kumwamini rais wa kitaa, yani Nay wa Mitego. Lakini pia wa kumwita Boni Official TZ alikuja kusema kwamba embu msilete taharuki mitandaoni. Huyo hapa alikuja kuwatuliza watu. Tukamwone mtu mwingine alikuwa anasemaje. Mtitu Simon alikuja kusema kwamba mwanaume kuwa na kisirani so unyama, hata dini inakataza. Sasa huyo hapa ni kama na mchana fulani vile wa Mitego kusema kwamba kile kisirani ambacho ameweza kutoka nacho pale kumchochea mchizi kwenda jela sio kitu ambacho kinaruhusiwa katika club ama chama la wanaume, lakini pia hata kwa Mwenyezi Mungu ni kitu ambacho kinakatazwa. Alikuja kufunguka Sabna Sak akisema kwamba Billnass kanyooka, tunasimama naye, then akaonesha emoji vingi sana vya moto. Alikuja kufunguka Fadhili Magawa akisema kwamba rais gani ana mihemko kiasi gani huyo, si anaweza kuua raia kwa kukosa uvumilivu wa maneno kwa raia wake, akazingua Nay na wala hakutakiwa kucomment vile. Sasa huyu hapa alikuja kutoa maneno mazito sana kwa Nay wa Mitego kusema kwamba hakupaswa kuongea maneno makali kama yale pale yeye kama rais wa kitaa, kwa sababu kama ameweza kufanya kitu kama hiki hapa hashindwi kuja kuua raia kama the way ambavyo anajiita rais wa kitaa. Sasa mimi nataka unipange hapo kwenye uwanja wa comment, unahisi huu mchongo ukweli uko wapi? Inawezekana ni kweli Billnass alikuwa ni mwizi ama ni aje? Lakini pia kwa mchongo wa Nandy the African Princess kuingilia huu mchongo kati, unahisi ni kitu gani ambacho ungeweza kumshauri? Angekaa kimya ama ni aje? Nipange hapo kwenye uwanja wa comment. Mimi naitwa Jitu One Time, Jitu One TZ Official Genius, na hii hapa ni Jittuh Media.